Taarifa ya Pentagon ilisema Rais Joe Biden ameamua kutumwa kwa mfumo wa ulinzi wa anga wa Terminal High Altitude maarufu THAAD na jeshi la Israeli kuendesha ili kuilinda taifa hilo la Mashariki ya Kati. Haya yanajiri wiki kadhaa baada ya Iran kurusha makombora yaliyopiga katikati na kusini mwa nchi hiyo, Pentagon ikisema kutumwa kwa THAAD kunasisitiza dhamira isiyoyumbayumba ya Marekani kuilinda Israeli na kuwalinda Wamarekani huko Israeli dhidi ya shambulio lolote la ziada la makombora toka Iran. Mfumo wa THAAD ni mfumo wa ulinzi dhidi ya ndege na uliundwa ili kunasa makombora ya masafa mafupi na ya kati katika awamu ya mwisho ya safari yao. Mfumo huu unatumia teknolojia ya Hit to Kill ambapo ni mfumo wa kinetic unasa makombora yanayowasili. Mfumo huu ulianza kufanya kazi tangu mwaka wa 2017 na uliwekwa na Marekani huko Guam, Hawaii na Korea Kusini kama jibu la uwezekano wa shambulio kutoka nchi ya Korea Kaskazini. Rais Joe Biden na utawala wake umeitaka Israeli kujizuia kutoka mashambulizi. Wakati huo huo, imesisitiza ahadi yake ya kujilinda ya Israeli na imeendelea kutuma zana za kijeshi. Marekani imekuwa na mzozo wa muda mrefu na taifa la Iran na ilisaidia kujibu mashambulizi ya kwanza la taifa la Iran dhidi ya taifa la Israeli mapema mwaka huu. Ni hayo kwa muda huu. Subscribe to our own channel ndio tuzidi kukupa more updates.